Mungu ni mwema na kila wakati. Afu tunamshukuru kwa namna pekee katika siku hii ya mwisho ya mwaka ambayo ametupatia kama zawadi ili tuweze kumshukuru wote pamoja na ndugu zetu wanaoomba sadaka misa hii kwa ajili ya mahitaji yao mbalimbali, na wale ambao wanamshukuru kwa namna pekee na wale ambao bado wanaendelea kumwomba ufungulivu. Wewe uliyetumwa kuwaponya walio na moyo wa toba, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele. Tuombe. E Mungu Mwenyezi na wa milele, ulitaka kuzaliwa kwake mwana wako kuwa mwanzo na utimilifu wa dini yote. Tunakuomba utupatie kusharikia na yule aliyewajalia watu wote wokovu mtimilifu, anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Amen.
Kuepuka na Wakristu wa kufuru. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane Mtume, sura ya 2, mstari wa 18 hadi wa 21. Watoto wangu, saa hii ni ya mwisho, kama mulivyosikia kwamba Antikristu anakuja. Hata siku hizi Antikristu wengi wametokea. Bwana. Mbingu zifurahi na dunia ishangilie. Mbingu zifurahi na dunia ishangilie. Bahari ingurume na vyote vinavyoijaza. Mashamba yachangamuke na vyote vilivyomo. Ndipo mwituni miti yote ivume kwa furaha. Mbingu zifurahi na dunia ishangilie.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama Yohane kipindi cha kwanza kuanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Mwanzoni neno alikuwako, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo alikuwa kwa Mungu tangu mwanzo. Vyote vimefanywa kwa jina yake, kwa njia yake, wala pasipo yeye hakukufanywa kitu hata kimoja kilichofanywa. Ndani yake kulikuwa uzima, na uzima huo ulikuwa mwangaza wa watu. Nao mwangaza huo umeng'ara katika giza, nalo giza halikuupokea. Palitokea mtu aliyetumwa na Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja ili atoe ushahidi wa kushuhudia ule mwangaza, wote wapate kuamini kwa ushahidi wake. Tushangilie neno la Bwana.
Ndugu Shalom, nia kubwa ya ibada ya leo ni kumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Sijui kama nyinyi amewatendea au hapana. Aliwatendea? Tutaona tu pole pole. Kifupi ya masomo ya leo. Somo la kwanza, Yohane Mtume anatuonyesha ya kuwa Wakristo wengi wanakufuru Kristo, wamemkufuru, wanaendelea kukufuru Kristo na hata kushindana naye. Kushindana na Mungu, una uwezo gani ya kushindana na Mungu? Una uwezo gani wa kushindana na Kristo? Mara na sisi tunashindana na Kristo, tunabishana naye, tunasita kwa mambo anayoyafanya, tunapinga hata maajabu ya Mungu. Kuepuka wale wa Kristo wenye kupinga Mungu, wenye kukufuru, ni ile wanatuomba kwa leo. Noel inaendelea na neno la Mungu inaendelea kutukumbusha kama neno alijifanya mtu. Mtaokoka kwa sababu Kristo ni mwanga wa dunia, Kristo ni uzima, Kristo ni mwokozi wa dunia, na ni ile Noel tunafanya. Shalom tena. Kati yenu nani Mungu alitendea maajabu hii mwaka 2025? Mnakuwa nyi wote, sioni kama ndaita na ni juu ya ushuhuda. Nyi wote kamweshi lero mweshi marama nyi wote, alo tumshangilie Kristo aliyekutendea mema, aliyekuokoa, aliyefukuza pepo zako, aliyekuponya magonjwa, aliyeponya ndugu yako, aliyefungua ndugu yako, utamwambia nini? Shukrani kwa Mungu. Tena msisahau kama tulianza mwaka vibaya sana, haikuwa sana, haikuwa sana, tulianza vibaya, haikuwa sana. Sawa?
Lakini mpaka leo tuko muko mungali na ile woga ya mwezi wa pili, na ndo karamusi inaanza pita. Ile wakati wa baba walikuwa wanarudia munyumba saa ngapi? 17h pamoja, mwenye anakawia ilikuwa 18h. Leo muko mnaanza ingia saa ngapi wa baba? Saa ngapi? Na nyinyi mko na domo, msimwache wajisemee wao wenyewe. Nauliza wa baba na vijana, munaingia saa ngapi nyumbani? Wa mkorale wanaingia saa ngapi? Na wengine 5h du matin. Wanatoka utangatanga na kuingia umabwate kwa bure. Tuna amani usiku, hatusikie tena masasi. Ni mara kwa mara, si vile? Ni jambo vile vile ya kumshukuru Mungu. Ijapokuwa vitu vingine haviyatengenea, si vile? Tunangoya 2026 mambo yaweze kutengenea tena zaidi na zaidi. Ni wanafika kuua mtu na japo haiko mwavile, si vile? Kumbe na sisi tuliua, na sisi tulisaidia wauaji kuua, tulisaidia wenye kunyanyasa wanyanyase. Pale tunapaswa kujipiga kifua, tumekosa, tumekosesha wengine amani. Beba walitupia wenzao pese, na nyinyi mtamshukuru Mungu? Nyiwe mnitupiaga wengine pese, mnamshukuru Mungu? Ha? Basi biko hawakuya. Na wachawi watamshukuru Mungu? Wachawi shalom. Hamuko? Mshukuru Mungu juu mungali. Ningelikuwa Mungu kama nishawapeleka kwenye kuna kwa baridi. Mshukuru Mungu na angalia anawapatia wakati ya kuongoka moyoni. Mumshukuru sababu angalia anawapa wakati wa kufanya nini? Shalom. Kati yenu hakuna hata mtu mbaya. Si unaona unafiki yenu. Na nyinyi mshukuru Mungu kwa sababu angalia anatupatia wakati ya kuongoka moyoni. Ni namna vile vile ya kujitambua kadiri ulivyo, kusudi ujitie katika mikono ya Mungu na kumwambia aksanti, leo tunamaliza mwaka, kesho asubuhi tutalamuka 2026, tunakushukuru na ninakuomba niweze kubadilika. Nani anapenda kubadilika mu 2026? Nyie watakatifu mtabadilika kwa nini? Nyie mumtumikie tena mzuri. Kila mmoja anapasha angalia kesho itakuwa namna gani, kesho nitatembea tena namna gani, kwa sababu Mungu anaendelea kutubariki sisi wote. Mungu anaendelea kutubariki sisi wote. Namshirikia Mungu kumnungunikia, usishukuru. Kama uko na vya kumnungunikia Mungu, usishukuru. Niliomba Mungu na mimi 2025 anipatie nyumba yangu, si haipata. Unafanya nini kusudi upate ile nyumba? Kila siku unakula, unakunywa, unakula nyama na samaki na ndagala iko pembeni, si vile? Lakini unataka Mungu akupatie nyumba. Uliweka pesa ngapi? Hata kama si enea, shukuru Mungu. Kwa mama Shalom. Huko mnyumba ya kupanga, lakini kila siku unasumbua bwanako akuuzie grand super. Si vile? Lakini naomba utumike, inaomba ukule kidogo na ingine kidogo tie pembeni. Inaomba utumikishe akili. Mungu anapenda wenye kutumikisha akili. Tunasikia? Nitafuta kaoa mu 2025, Lakini si apata ng'ombe. Pumbafu uko unalewa kila siku. Zile franga hizo za nini ng'ombe? Vijana, kila hauzi maliza juma mbili na hauya kuwa quit. Na kuhusia wengine pombe. Unataka uoe au unapenda ubakie mlevi? Wadada, sitasema kubieni. Nishasema nikachoka. Vile? Baiwai yuko ba mingi muleo msikie tu. Baiwai shalom. Baiwai shalom. Ninyi watoto ndio baiwai. Sikuwa na yuo. Watoto baiwai shalom. Mwanza mnanyamaza. Mnajibiago wenye amuyu. Watoto shalom. Watoto shalom. Mshukuru na nyie Mungu kwa sababu papa na mama wangali wanapata kidogo na mnakula na mnashiba. Na mwalishiba jana. Jana mwalishiba. Si mnaona? Muguna mshukuru Mungu. Nani anajua kama atashiba leo? Mshukuru Mungu. Lakini kama ungali mwizi, mboga ya papa uko nenda ifungule unakula kwayo, utashukuru Mungu namna gani? Donc na nyinyi watoto mbadilike, si vile? Kama ungali wa kutukana wengine na kuchambana, na unaomba Mungu ufanye nini? Ubadilike. Sisi wote tuna maadui, si vile? Adui waliwaza kama hii mwaka tutakufa. Kunabakia saa ngapi tukufe? Juu walisemaka 2025 tutakufa. Kunabakia saa ngapi? Saa hii mpaka minuit kuko saa ngapi? Bo wenyewe wakufa. Mimi nani mwana sita kama kesho asubuhi hata lamuka? Nani anapenda alamuke kesho asubuhi na adunde mu Yesu? Vijana, sasa tunatoka hapa, mwende kwenu. Mwende nyumbani. Pia tukamate moyo mwisho wa mwaka. Kule ndio naenda fatia ajali. Kibongo? Bafia mwende vazi mwache domo. Naanza vile vile ukiomba Mungu kitu, ujue vile vile kukitengeneza pamoja naye. Unaomba amani, tengeneza amani. Unaomba uhai, uzima, kesho asubuhi ulamuke na uko bien. Hapana kutembea usiku. Leo le 31 kunakuwa mahatari za mingi. Sasa na pepo zote ziko Bukavu. Wapate leo. Tuliona pepo mwenyewe anatembea leo. Uyana yenye haiko ya hii dunia. Buyana yenye haiko ya hii dunia. Wale wakaka nyi wa kutangatanga. Bafie wa mzuri wanala muvile. Na iko tayari kukuzia pombe, mekesho watakutana maiti yako wapi? Ruzizi. Ruzizi. Simisha bambi. Sawa, mwanapenda kufa aende. Basi utamkataza. Kila mtu ajikinge na Mungu atatukinga. Au tumkanyage tena. Nani unaoga simame akanyange shetani na kupa uwezo. Kama ungana naoga. Simama na mkanyanga. Kanyanga kabisa. Utaishi, hana uwezo juu yako. Hana uwezo juu yako. Kanyanga tu. Shetani akuache wao watu. Wao watu akuache, ikala hapo akuache. Tulitembea pamoja katika imani. Mungu alifanya mambo mengi ku Maison du Salut, na ndio maana tunakia kumshukuru. Wewe mwenye ungali tumainia, shukuru na utapata. Anayeshukuru Mungu anaonesha matumaini yake, kama ijapokuwa siyapata vyote, lakini najua nitapata. Afungue 2026, afungue ndoa 2026. Bafi nyinyi ndoa tu munaiwaka. Nilisema kazi mkanyamaza. Premier mari, c'est le travail. Le premier mari, le travail. Pale bien mega, on était bien nini? Telefone haiko kazi na kusema uongo. Mwache uongo wala. Ni kama hospitali, unilipie nini? Na japo uko kwenu, uko nakula kama nini? Franga za watu. Vishakoshi. Sawa? Afungule kazi. Abariki kazi ya mikono yetu. Atupatie akili ya kuweza kuepargne, ya kuuza vitu vya lazima. Kukichwa unatia $60, $60 na mwenyu hamuna hata nini sombe ya kula. Ni bwizi. Na kusumbua watu wa watu, nisukishi, nisukishi. Sukate nywele. Pale wanasumbua watu kila siku, unisaidie, unisaidie, unisaidie. Sunakata nywele, vinaishia pale. Mpaka siku unapata franka ya kwenda na we uganye zako za kwenda nazo kusalo. Nakumbuka mwaka jana kila mtu alizaka inventer danse yake saa ya action de grâce vile. Nani ngana kumbuka danse yake? Mungu anakumbuka hapo. Cheza tuone kitu ulifanya. Danse yenye ulizaka inventer, wewe. Sema mta inventer nyingine kisha mnaenda sahau. Ha? Mimi ngana nakumbuka yangu. Na mwaka mzima yafaa kumshukuru Mungu. Tusingoje le 31 kwa kushukuru Mungu. Saa ya action de grâce kila mtu ainvente danse yake, sawa? Na namna ya kumshukuru Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Asante kwa watumishi wote wa Maison du Salut, waimbaji wote, waservant wote, walinda amani wote, wakomunishaji, wa lecteur, nani wengi sawa? Wa volontaire. Safisha hapa mara pili kujuma. Mnafika mnakutana hakuna uchafu, si vile? Wanapanguza viti, bali ni wa volontaire. Mungu awabariki. Bali ndio wa kwanza Mungu awabariki. Wenye kujua kupana wakati yao kwa kusafisha kanisa na kutayarishia wengine nafasi. Kuna wengine wenisahau. Eh? Banani? Bakurwa rushi. Bakunyangula watu bakuanguka. Hii mwaka hakuna watu wengi walianguka. Na kwa mwisho kuna wa intercesseur na mapadri waliotusaidia. Na tuongeze nguvu na tukinge na mishale yote mnatumaka. Na nyinyi mnaitumaka huko kati yenu wanatuma mishale kwa intercesseur na kwa mapadri. Mshindwe na mshinde lilio kwa jina la Yesu.
Alike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Amina. E Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya amani, tunakuomba sadaka hii itufae tupate kuheshimu vizuri utukufu wako na kuungana na fumbo hilo kwa imani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kweli afanani haki yatupasa na kuleta wokovu, tukushukuru siku zote na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana neno alijifanya mtu, na kwa fumbo hili kuu mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia, ili tukimtambua Mungu aliyeonekana wazi, tuvutwe naye kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya wenye heri wa mbingu twaimba wimbo wa sifa yako tukisema bila mwisho. E Bwana, ndiwe mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuka kwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ye siku ile alipotolewa akikubali mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hii ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivyo kwa kunikumbuka.
Fumbo la imani. Ee Bwana, kwa ajili yake pamoja naye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele. Amen. Kwa kuletea agizo
Mumashi kuna wakia Kirega na Francais. Ya Kirega kwanza.
Nanyi tuombe tena. Ee Bwana, unawaongoza waamini wako kwa misaada mbalimbali, kwa wema wako wafadhilie katika maisha ya sasa na ya halafu, ili wakitukuzwa wakitulizwa kwa mambo yanayopita, watafute kwa hamu kubwa zaidi mambo ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukae dakika moja. Je t'exorcise créature sel, je t'exorcise créature huile d'olive, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tous ceux qui vous consommeront, vous utiliseront, qu'ils reçoivent santé de corps et de l'âme, libération et délivrance, guérison et protection. Partout où vous serez répandus, eau et sel, que tout esprit mauvais s'en aille au pied de la croix de Jésus. Amen. Maji na chumvi yachanganyike kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba muiname vichwa kwa ajili ya baraka hii kuu. Tutakuwa tunaitikia kwa kila baraka, amen. Barikie ninyi na kuwalinda. Bwana awaangazie ninyi uso wake na kuwafadhili. Bwana awaelekezee ninyi uso wake na kuwaletea amani. Nayo baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.